Kamati ya ulinzi na usalama wilaya Tabora imefanya operesheni ya kung'oa mazao yaliyopandwa na wavamizi waliovamia chanzo cha maji bwawa la Igombe na kuendesha shughuli mbalimbali za kilimo kando kando ya bwawa hilo.
Ama kwa hakika ukistaajabia ya Musa utaona ya Firauni. Hiki ni chanzo cha maji bwawa la Igombe, chanzo ambacho kinategemewa na maelfu ya wakazi wa wilaya Tabora katika kuhakikisha wanapata maji safi na salama. Lakini jambo la kushangaza, baadhi ya wananchi bila aibu wameamua kuvamia bwawa hili na kuendesha shughuli za kilimo cha bustani. Kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mwalimu Queen Mlozi wamefika kujionea hali ilivyo katika bwawa hili na kulazimika kung'oa mazao yaliyopandwa.
Tuone ni kwa namna gani tutachukua hatua ya wale ambao wanaharibu vyanzo vya maji. Sasa tumekuta watu ni kama walikuwa wanamwagilia, tumekuta vidumu vya maji, na tulipokuwa tunang'oa baadhi ya mimea ilikuwa ina maji, kwa hiyo inaashiria kabisa wale watu wametukimbia. Lakini nataka niseme kamati ya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na wadau tunachukua hatua za haraka sana.
Uvamizi huu umeathiri pia uoto wa asili katika bwawa hili, na hapa kaimu mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira TUWASA Mhandisi Christopher Shiganza anafafanua.
Upstream huku kwenye bwawa utakuta kuna shughuli za kilimo ambazo zinaendelea ambazo zimechukua muda mrefu kiasi kwamba zimeathiri mpaka uoto wa asili. Kwenye masika tulikuwa tunaweza kuzalisha mita za ujazo 16,500, lakini kutokana na kupungua kwa maji ambako na tope, kadri kina kinapungua na tope linaongezeka. Kwa hiyo kimepelekea kushusha maji mpaka sasa hivi wastani wakati mwingine tunafikia mpaka mita za ujazo 11,000 kwa siku. Ni wito wangu wadau wote tushirikiane kwa pamoja na wananchi kwa ujumla, tuthamini hichi chanzo cha maji.
Hali ikoje kwa utumiaji wa maji majumbani?
Maji ni machafu sana, machafu sana, yanatoka kama tope, hatuishi kuumwa matumbo, ni meusi sana, kwa sababu ukiweka kwenye chombo ya kutulia, yani lile tope ni hadi linatoa harufu. Kwa kweli waweke dawa ili maji yawe masafi.
Kutoka Tabora, Pendo Sal, Channel 10.